Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Hapa ndipo ambapo geti Area D ambapo wanapoingia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mara kadhaa tumekuwa tukiwaona, na pako kweupe kama unavyoona. Tunataka tuone shabiki wa kwanza leo kufika hapa ili kuweza kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, japokuwa security bado kwa ticket. Na leo atakuwa ni shabiki wa aina gani? Tunapiga story na mashabiki moja kwa moja ambao wamejitokeza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mechi Singida Fountain Gate FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Shabiki wa kwanza kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo ni shabiki wa Simba Sports Club. Njoo tupige story hapa. Jezi nzuri kabisa ya Simba msimu huu, Sunderland Mo Sport. Ni shabiki wa Simba kama nilivyokuambia, amewasili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupiga story na sisi, lakini kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tusimame hapa brother, tuweze kupiga story vizuri kabisa. Tutazame pale ambapo Watanzania wengi wanataka kufahamu why umefika mapema, ikiwa mechi ya leo ni ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Ni aje?
Poa, mambo vipi?
Sasa tutazame pale ambapo Watanzania wengi wanataka kukufahamu. Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Seif Kibwana Ndalama. Natokea mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba, maeneo sasa.
Wewe umetoka Singida kuja kuitazama mechi.
Nimekuja kuisupport timu yangu ya Singida.
Singida umetoka lini wewe?
Japo
Okay, uko kwa muda eh?
nipo kwa muda, lakini kwa sababu mechi yenyewe inafanyika hapa, nimekuja kuwasupport ndugu zangu wa Singida ili na wao angalau wapate matokeo mazuri mechi ya leo.
Lakini mapema sana umefika, mechi ni saa 12:30, hivi sasa ni mchana. Yaani asubuhi inatoka inaelekea mchana, umefika hapa Benjamin Mkapa. Ushawishi wako, kitu gani kimekushawishi zaidi?
Ni mechi yenyewe. Mechi yenyewe itakuwa ni nzuri, mechi ya kusisimua, pia kuwa City mapema ni ili kuangalia mpira wenyewe.
Wewe umekuja kuwa support Singida Fountain Gate.
Mimi Singida Fountain Gate bwana.
Lakini umevaa jezi ya Simba, hujavaa jezi ya Singida wewe.
Mimi mwana Simba. Mimi ni mwana Simba. Nimekuja kuisupport timu yangu ya Singida, ila mimi ni mwana Simba. Naam.
Unavyoona wewe leo umekuja kuisupport Singida, Singida atapata ushindi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, bingwa mtetezi msimu uliopita.
Kuwa bingwa so Singida kutokupata matokeo. Matokeo Singida watayapata kulingana na mechi yenyewe. Kila mechi maandalizi yake. Kwa Yanga kuwa bingwa msimu uliopita, bingwa mtetezi, sawa alishinda mechi zake, lakini sasa hivi Singida imekuja kitofauti tena.
Lakini Yanga inaonekana mara kadhaa amekuwa mbabe kwa Singida Fountain Gate. Hii haikutishi?
Hiyo hainitishi. Tena inawezekana leo ndo siku ya Singida kuvunja uteja mbele ya Yanga.
Okay. Kwa hiyo leo bwana, leo anapoteza mechi nyingine ya pili.
Amini na imani Yanga atalala hapa kwa Mkapa. Hapa hapa.
Yanga huyu huyu mwenye wakina Stephane Aziz Ki, Zouzoua Pacome.
Hawa hawa. Hawa watalala leo hapa kwa Mkapa. Singida nyingine tena.
Anapoteza mechi nyingine ya pili leo Yanga.
Mimi naamini Singida watafanya vizuri na tutapata matokeo.
Unawaonaje lakini Yanga mpinzani wako? Maana wewe umekuja kwa support Singida lakini shabiki wa Simba Sports Club.
Kiukweli Yanga wapo vizuri. Yanga wapo vizuri, wana kikosi kizuri. Hata wachezaji ukiangalia quality ya wachezaji mmoja mmoja wapo vizuri. Ukimchukulia Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi ni wachezaji wenye quality, ni wazuri. Lakini pamoja na ubora wao, hata Singida pia wana ubora wao. Na kila mechi ina maandalizi yake. Kwa maandalizi ya Yanga na Azam sio sawa na maandalizi ya Singida na Yanga.
Hata Singida nao, hata umeona mechi iliyopita wamecheza na wamepata matokeo nje uwanja wa nyumbani dhidi ya Namungo. Kwa naamini wataendeleza lile wimbi la ushindi.
Stephane Aziz Ki anaendelea kuwa mwiba. Stephane Aziz Ki mpaka sasa ndio top scorer. Unamuongeleaje Stephane Aziz Ki? Unamuona kwenye NBC Premier League ambapo inaenda tamati kuwa mfungaji bora wa ligi?
Bado mapema sana. Japo Aziz Ki ni mchezaji mzuri mwenye quality hali ya juu, lakini ni bado mapema, huwezi kumtabilia kama atakuwa ni mfungaji bora wa msimu.
Yeah.
Bado kuna wachezaji, si tuna wachezaji wazuri kama akina Bareke.
Okay.
Ni wachezaji wazuri na wanaweza wakatupia magoli na ana advantage ya mechi moja mbele.
Sawa sawa.
Sasa
Wewe ni kama kocha, tunafanya wewe labda ni kocha. Una mchezaji kama Stephane Aziz Ki, una mchezaji kama Faisal Salum, una mchezaji kama Chama. Unaambiwa mmoja aanze, mmoja benchi, mmoja uza kabisa. Nani ataanza kwenye kikosi chako, nani benchi, nani unapiga bei kabisa?
binafsi Chama Clatous ataanza, Aziz Ki atakaa benchi, lakini Faisal naweza nikauza.
Hujaamini uwezo wa Faisal?
Mpaka sasa hivi sijaamini bado. Huwezi ukamkompea Faisal na wachezaji wawili.
Sawa sawa.
Huwezi.
Kama kocha tena unawekewa Akaminko, unawekewa Khalid Aucho, unawekewa Fabrice Luamba Ngoma. Nani anaanza, nani unauza, nani unaweka benchi?
Si unajua tena Fabrice Ngoma, si unaona lile ni teacher la mwalimu wa midfield. Huyo naanza naye. Nitamweka benchi Aucho.
Sawa sawa.
Lakini kama Akaminko naweza nikauza.
Akaminko unauza kabisa.
Mimi nauza kabisa, hana nafasi hana.
Kwa hiyo Aucho wewe ni benchi.
Aucho ni benchi, sizungumzii ushabiki, lakini kiukweli Aucho hamfikii nani Fabrice Ngoma.
Sawa sawa. Kwa wapinzani wako, tukimaliza na hili swali, wapinzani wako Dar es Salaam Young Africans, nikwambia unipangie kikosi chao. Kikosi yani unaona Yanga hiki kikosi wakienda nacho ndio kikosi hatari zaidi, yani first 11 yako kwa unavyofahamu Yanga ni ipi?
Kwa sasa hivi bado kikosi hakijakaa vizuri. Bado kuna panga pangua, panga pangua, hawajapata first 11.
Au kwa wewe sasa unavyoona ni nani na nani, yani wakipangwa kinakuwa ni kikosi hatari? Tukianza kwa namba 1, unampa nani katika wale makipa watatu pale Yanga?
Ni Djigui Diarra,
Namba 2 nani anakaa pale?
ya Okwasi, Lomalisa, Baka, Mwamnyeto,
3, 4, 5, 6,
Aucho, Pacome.
7, 8,
Nane pale tamweka muda serious.
9.
9 kati ya Mzinze au Msonda hivi, lakini
Yupi bora sasa hapo?
ni bora ni Mzinze kwa sababu ni mchezaji mdogo bado anapata experience fulani hivi, kwa baadaye anaweza akawa hatari.
Mmoja 10.
10, 10 naweza kumweka Msonda tu wenyewe washirikiane hapo.
Sikia na nafasi kwenye kikosi chako.
Anamweka left foot nani winga ya kushoto.
Sawa sawa.
Na
Nikushukuru sana, tukumbushe majina yako ni nani?
kwa majina naitwa Sefu Ndalama, natokea mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba.
Sawa sawa.
Na ni mwenyeji wa Singida, Iramba.
Sawa, umetisha sana Sefu bwana.
Asante sana.